Moja kati ya show kubwa ya burudani hapa duniani ni The Breakfast Club, ambapo inafanyika pale nchini Marekani, iko pale nchini Marekani ya iHeart Radio. Na hiki kipindi bana huwa kinafanyiwa mahojiano na wasanii mbalimbali, hata pia kutokea hapa bara la Afrika. Ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kutoka pale ni kutokea Nigeria, lakini pia hata South Africa pia wasanii wao kadhaa walishawahi kutua kwenye hiki kipindi cha The Breakfast Club. Na Bien kutokea pale nchini Kenya, yeye ameandika historia mpya baada ya kuwa msanii wa kwanza kutokea East Africa kwenda pale kwenye kipindi cha The Breakfast Club and then kufanyiwa mahojiano. Nazungumzia kwa hapa nchini Tanzania hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kwenda pale kwenye kipindi hiki cha The Breakfast Club. Lakini mbali na hivyo, Bien pia atakuwa na ziara yake ya majimbo 10 pale nchini Marekani. So akaenda pale kwenye kipindi cha The Breakfast Club na akapiga story nyingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alichozungumza ni yeye kutoka kwenye kundi la Sauti Sol. Najua kwamba Sauti Sol sasa hivi kila mtu anafanya kazi kivyake, na amesema kwamba lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kila mtu atimize ndoto zake ambazo alizokuwa anaziota, na ni miaka miwili sasa hivi tangia Bien atoke kwenye kundi, yani tangia ili kundi la Sauti Sol kila msanii ajitenge kina Savara na wengineo. So imekuwa ni kama pia blessing pia kwa Bien kufanya tour, moja kati ya ziara kubwa sana ambayo aliyoifanya pale nchini Marekani kwenye hiki kipindi cha The Breakfast. Lakini mbali na hapo akafunguka pia juu ya uhusiano wake na meneja wake ambaye amemuoa tangia mwaka wa 2020, nazungumzia Chiki Kuruka, na ambapo amesema kwamba haimdhuru kwenye kazi zake, ili mradi tu kazi zake zinaenda. Takriban kwa miaka 20 Bien alikuwa kwenye kundi la Sauti Sol na wametengana tayari, na kila msanii sasa hivi anafanya kazi kivyake. Na Sauti Sol imekuwa ni moja kati ya kundi ambalo kila msanii ameondoka na mafanikio yake, lakini kwa sasa hivi walivyojitenga, kila msanii yeye pia anafanya kazi kivyake kwa ajili ya kujiingizia kipato chake ambacho anacho. Mpaka time hapa Bien ni msanii ambaye mkongwe, tunaweza kusema hivyo, na miaka takriban 37, umri wake miaka 37. So imekuwa ni blessing pia kudondoka pale nchini Marekani. Je, unatamani msanii gani kutokea hapa Bongo, nazungumzia Tanzania, atue pale nchini Marekani kwenye kipindi cha The Breakfast, awe msanii wa kwanza kabisa kuandika historia mpya kabisa, msanii kutokea hapa Tanzania kutua pale kwenye kipindi cha The Breakfast. Hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, kwa tunapatikana at Cawabe Media.